Ally Kamwe ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameweza kushare na sisi picha hizi hapa ambazo unazitazama za Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga na kuandika hivi. Anasema Engineer Hersi Said alikuwa na saa moja ya kuzungumza na Al Ahly TV, channel namba 1 ya television inayofuatiliwa zaidi hapa Misri kwa upande wa michezo. Yako mambo kadhaa nilijifunza kwenye mahojiano haya. Anasema ukiachana na ukubwa wa studio, uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye upande wa vifaa na namna walivyoweza kuwapa ajira legends wao kwenye idara mbalimbali, uandaji na utangazaji wa vipindi, ukubwa lilonigusa zaidi ni hili. Al Ahly TV walifanya promotion kubwa kupitia social media zote, Instagram, Twitter na Facebook, kuwajuza watazamaji wao kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi atazungumza. Nini ilikuwa interest yao hadi kufanya promotion kubwa namna hiyo? Jibu ni rahisi sana. Yanga Sport Club ni content inayouzika sana hivi sasa barani Afrika. Kila mpenda football hasa kwenye mataifa ya kaskazini mwa Afrika, Misri, Algeria, Morocco, Tunisia na kadhalika, anatamani kujua nini siri ya mafanikio ya klabu hii ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili. Waliotuna last season kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup wakadhani ni fluke tu, imetokea kama inavyotokea mara zote kwenye football. Lakini wanaotuona tena msimu huu kwenye CAF Champions League, licha ya benchi la ufundi kumkarabati nyota baadhi kuondoka, msimu huu moto umewaka zaidi. Yanga imeendelea kuwa tishio na kutikisa vigogo wa Afrika. Wanatamani kuja na wanatamani kujua siri ni nini. Hivyo kwao kupata rais wa Yanga ni kitu cha thamani kubwa sana, na sio ajabu kuona akipewa saa nzima kuzungumza na bado wakaona haitoshi. Kama kocha anaweza kuondoka, wachezaji pia, Yanga inabaki vipi kuwa bora? Jibu lao ni huyu Hersi. Ni nani huyu? Ametoka wapi? Wakizidi kuchimba wakagundua ni mwenyekiti wa chama cha vilabu Afrika. Amepanda ghafla hivi. Hii ni habari kubwa sana. Nasema tunajua thamani waliopata Al Ahly TV kwa interview ile, lakini na sisi tunajua thamani kubwa ambayo klabu yetu imepata. Tumeuza brandi ya timu yetu, tumeuza sponsor wetu katika level kubwa, tumeuza pia mpira wetu na kuitangaza nchi yetu. Salute Engineer Hersi Said. Akili, ubunifu na uthubutu wako ndio unaifanya Young Africans Sports Club kusalia kuwa club namba 1 kwa bora Afrika Mashariki na Kati. NB, ogopa matapeli, Yanga haiuzwi. Alimalizia hivyo. Huyo ni Ally Kamwe, ofisa wa habari wa klabu ya Yanga. Bwana, mimi namaliza hivyo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada bwana. Nikukumbushe tu mchezo wa jana, Yanga aliweza kupotea kwa bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa ni kukamilisha group stage zile. Asante na kwaheri.